kakatokomeze hadi kizazi cha nne. Just imagine, hiyo ni miaka mingapi ambao utakuwa umeingiza watu kwenye matatizo kwa sababu ya tamaa. Tamaa tu. Unapata mtu ana tamaa ya kufanya vitu kwa sababu anataka wanakimbizana na maisha, wanakimbizana na life, wanakimbizana kushoto kulia, ya kukimbia katika pilika pilika na kujituma. Usiwe mtu wa kubweteka bweteka, ni kitu cha maana sana. Lakini kutumia njia za mikato ni kitu ambacho kina wewe unaweza faulu ndio, na uzee wako ukabaki ukaondoka, lakini kuna wale ambao unawaingiza kwenye matatizo. Ya wewe unawaingiza kwenye matatizo. Just imagine vizazi vingapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Na hivi vizazi vyote vitakuwa vina watoto. Vitakuwa vina watoto. Just imagine hivi una watoto wangapi ambao namna hiyo utakuwa umeweka kwenye matatizo, na familia ngapi hizo ambao utakuwa umeziingiza kwenye matatizo. Ya, ukisikia wanasema kwamba wachana na hiki, ufisadi mbaya, ya, ukabila mbaya na kadhalika na kadhalika, ni mbegu inayopandwa. Usisahau kujipenda mwenyewe. Chemsha bongo imeanza. Ndio namaanisha kujipenda na kujifurahisha wewe mwenyewe. Katika ulimwengu tuliopo, kila mtu yupo kwenye pilika pilika kufukuzana na jambo fulani maishani. Ya, kuna wakati wale ambao ni watarajia wa kuonyesha upendo wa aina yote ile hawana muda wa upendo, au wanakuonyesha kwa namna ambayo ni tofauti na ile ambayo wewe unataka iweze kuwa. Badala ya kuendelea kuwalaumu kwa kile ambacho hawafanyi, jifanyie kitu mwenyewe. Mimi huwa sina shida nikiona mtu anasema anapigia mwili wangu pole. Baada ya mahangaiko, wacha nikajipigie pole kidogo, wacha nikajifurahishe kidogo, wacha nikanunue kiatu kipya, wacha nikanunue nguo mpya, wacha nikapige pamba, wacha nikaende kwenye likizo, nikaingia kwenye likizo, ninaelekea Mombasani kwa likizo, ninaelekea Seychelles, naenda kwenye likizo, naelekea Zanzibar, naenda Pemba, Unguja, naenda kwenye mapumziko, ya, naelekea Marekani kwenye mapumziko, ninaelekea kwenye mbuga ya wanyama kwa sababu ya mapumziko, naenda kupigia mwili pole. Ni jambo la maana sana. Badala ya kuendelea kulaumu, jifanyie kitu kuliko kuendelea kusubiria hadi watakapopata muda wana nafasi ya kufanyia unachotaka. Anza kujifanyia mwenyewe. Tafuta muda wa kujifanyia vitu vinavyokufurahisha. Pata muda wa kujitoa out mwenyewe. Pata muda wa kupumzika kabla haujaishiwa na nguvu kabisa. Pata muda wa kujinunulia nguo nzuri, kujinunulia viatu, kujifanyia mambo. Wacha kusema watasema aje. Wao sio wewe. Usisahau kuwa kuna watu wataanza kujua unachotaka baada ya kuanza kujipenda mwenyewe na kuonyesha kwa vitendo. Ya, unapofurahisha mwili wako, unapofurahisha kwa mazingira ambayo uko ndani, uwe makini, usisahau kujipenda mwenyewe. Je, wewe unafanya mambo ambayo unajipenda mwenyewe ama kila wakati unaishi kwa kuweza kulaumu? Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo. Maana kuna vitu ambavyo huwa vinakupata, kwani unapata unapigwa, kila mtu amekuwekea mgongo. Sasa utajiwekea hata na wewe mwenyewe mgongo? Hapana, akili kichwani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.